Tukiachana na taarifa yake Yusuf Farah. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Ganze Teddy Buya Bonaya ni miongoni mwa watu sita waliokamatwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuhusiana na shutuma za ufisadi.
Bonaya alikamatwa katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi kwa madai ya kuiba na kuuza chakula cha msaada cha thamani ya shilingi 550,200.
Washukiwa wengine ambao walikuwa maafisa wakuu wa kaunti ya Nyandarua na ambao wanahusishwa na sakata ya ulaghai wa shilingi milioni 13 pia wanazuiliwa.
Abdiaziz Hashim na taarifa hiyo.
Teddy Buya Bonaya ambaye ni naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Ganze, kaunti ya Kilifi, anazuiliwa na maafisa wa usalama. Hii ni baada ya kukamatwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi kwa madai ya kuiba na kuuza chakula cha msaada cha wakazi wasioweza kujimudu katika kaunti ndogo ya Tana Kaskazini, kaunti ya Tana River. Mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo mnamo wa mwaka 2020 wakati janga la COVID-19 lilipokithiri alipokuwa akifanya kazi katika kaunti ya Tana River. Uchunguzi wa sakata hiyo ulianza mwezi Aprili mwaka 2020 wakati tume hiyo ilipodokezwa kuwa magunia 300 ya chakula cha msaada yaliyokuwa yakipelekwa katika kaunti ndogo ya Tana Kaskazini yalikuwa yameibwa. Mshukiwa aliyekamatwa katika mji wa Malindi alipelekwa hadi katika afisi za tume hiyo mjini Garissa na anatarajiwa kushtakiwa kwenye mahakama ya kupambana na ufisadi ya Garissa siku ya Alhamisi. Wakati huo huo, makachero wa tume hiyo walikamata waliokuwa maafisa wakuu watano wa kaunti ya Nyandarua, akiwemo waziri mmoja wa serikali ya kaunti hiyo kwa tuhuma zinazohusiana na ulipaji wa pesa za umma za kima cha shilingi milioni 13 kugharamia huduma ambazo hazikutolewa. Washukiwa hao wanadaiwa kughushi hati za kuonyesha kuwa huduma hizo zilitekelezwa. Ikithibitishwa kukamatwa kwa watu hao, tume hiyo kupitia hatibu wake Eric Gumbi ilifichua kuwa malipo hayo yalilipwa kwa wafanyabiashara sita katika njama ya ulaghai ya kugharamia kongamano la uwekezaji katika kaunti hiyo ambalo halikuandaliwa. Wakati huo huo, tume hiyo imewaelekeza washukiwa watatu zaidi waliokwepa kukamatwa kufika mara moja katika afisi ya tume hiyo mjini Nyeri au kwa afisi yoyote ya tume hiyo iliyoko karibu nao ili kushughulikiwa. Waliozuiliwa kwa sasa watafikishwa mbele ya mahakama ya kupambana na ufisadi ya Nakuru siku ya Alhamisi. Abdiaziz Hashim, Darubini.